Jirani yako, tunaenda kusikia neno na ni wakati wa neno. Bwana asifiwe. Kawaida ninasemaga tuifanye live, si ndio? Msinifanye nikae kama ninaongelesha watu ambao wamechoka, si ndio? Bwana asifiwe. Majina yangu ni Joseph Mwangi wa Boro. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Dan. Na nashukuru Mungu kwa kuniokoa. Aliniokoa nikiwa kijana na nimedumisha wokovu hadi siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwanza nimshukuru mchungaji kwa kunipatia hii nafasi ya kuweza kuleta neno kwenu, na najua tutabarikiwa pamoja. Haleluya. Neno letu la siku ya leo inaongelelea ama title yangu nimeiandika ARISE AND INHERIT. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sasa tutakuwa hivyo kweli? Tutakuwa hivyo? Bwana asifiwe. Amen. Nimesema title ya neno ya leo ni ARISE AND INHERIT. Na ningetaka tuweze kusoma katika kitabu cha Joshua. Joshua 21 verse number 43. Alafu tutasoma pia, kwanza tusome Isaia, yeah, Isaia 60 verse 1 tutasoma, na hiyo Joshua chapter 21 verse number 43. Tusome. So the Lord gave Israel all the land he had sworn to give their ancestors, and they took possession of it and settled there. Tuendelee. Endelea 40, 44. Hallelujah. Naitwa Machin, sometimes huwa inakataa. And the Lord gave them rest on every side, just as he had sworn, as he had sworn to their ancestors. Not one of their enemies withstood them. The Lord gave all their enemies into their hand. Eka Isaiah 60, verse number 1. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Bwana asifiwe. Nimeanza na kuangalia neno arise. Bwana asifiwe. Kama vile tunajua neno arise ni kusema inuka. Bwana asifiwe. Ama si hivyo? Okay, the word arise signifies the waking up from spiritual sleep. Bwana asifiwe. Unaamka kutoka usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe. Alafu unafanya kitu inaitwa shake up. Una shake off kutokana na despair and breaking away from the things that you have failed earlier. Bwana asifiwe. Unainuka, una shake up. Ku shake up na Kiswahili ni kujitingiza kutokana na mavumbi ambayo ulipata wakati ulikuwa umeanguka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Alafu tuingie kwa neno inherit. Inherit ni kupossess ama kupata kitu ambacho ulikuwa umeahidiwa. Bwana asifiwe. Sisi kama watu wa Mungu, kuna vitu mingi Mungu ametuahidia. Kweli si kweli? Tumeahidiwa vitu kama gani? Bwana asifiwe. Mungu ametuahidi nini? Wakristo wenzangu, si Mungu ametuahidi uzima wa milele?
Ametuahidi nini ingine? Kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Ametuahidi uponyaji. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwani healing is not our portion? It is. Bwana asifiwe. So hayo mambo mawili ukiyazingatia, unaona ya kwamba kuna kazi ambayo ama kuna mambo ambayo tuliahidiwa na kuna mambo ambayo tunafaa kuyafikia ndiposa tupate nini? Ile ahadi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Inheritance na Kiswahili ni nini? Kurithi. So Biblia ikisema sisi ni warithi wa Kristo ama ni warithi wa Mungu, huwa inadanganya kweli? Mwathani agocwo. Utajuaje wewe ni mrithi pamoja na Yesu? Haleluya. Utajua kama wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu pamoja na Yesu ukizingatia mambo ambayo Mungu amekuwekea, si ndio? Bwana asifiwe. Tafadhali tujibizane. Bwana asifiwe. In fact inakuwa very hard kusimama mahali hapa alafu unaongea na ni kama unaongea kivyako, si ndio? Wale ambao wamesimama mahali hapa wanajua. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ni vizuri na tumeteka zile roho ambazo zinaleta watu kusinzia na kutosikia. Bwana asifiwe. Na tumezikanyaga kwa miguu zetu, si ndio? Hebu tuone. Okay. Before you inherit, kuna mambo matatu ambayo ama kuna jambo ambalo unafaa kufanya. First of all, kuna kitu kinaitwa kupiga hatua. Bwana asifiwe. Kupiga hatua ni kumaanisha unafanya uamuzi. You make a bold decision. Hallelujah. Useme ya kwamba lazima niweze kupata urithi wangu kutokana na Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikaandika hapa ya kwamba to get your promise ama to inherit, this one can be made by one making a bold step so that you may acquire what God promises you. Out of wilderness, mahali pa kukosa, mpaka the promised land. Ambapo tunaita the promised land, tumesoma hapa, ni tunaita aje? Tunaita aje? Mji wa ahadi, the place of abundance. Bwana asifiwe. Ndiposa ufikie ama ufikie lengo lako la kupata urithi wako, lazima umpange hatua ya kutoka katika ukosefu hadi mahali pa wingi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Things that we should do to inherit. Number one, you have to accept Jesus as your personal savior. Bwana asifiwe. Ni nani hapa hajaokoka? Bwana ni agosho. Situliitwa heirs. Sijui kama hiyo neno na ipronounce vizuri. Heirs. Wasomi, heirs ni kusema nini? Heirs. Warithi. Bwana asifiwe. Kama wewe haujaokoka utarithi ufalme wa mbinguni kweli? Mwathani agocwo. Unaye mmoja hajaokoka? Tumuombee. Bwana asifiwe. So first of all, unafaa ku accept Jesus and be born again. To be born again simply means Kuacha dhambi na kufanya kulingana na maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. And then wewe mwenyewe unatoka kwa dhambi, kwa hao wa dhambi, na una reunite na familia ya Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Ama hujui kuna familia ya Mungu? Sisi hapa ni familia ya Mungu, si ndio? Lakini kuna ile familia ingine, si mnaijua? Kama mimi nimesema naitwa Joseph Mwangi wa Mburu, si niko na urithi wa baba yangu? Bwana asifiwe. Na wale ambao hawajaokoka, kwa sababu mimi nimeitanishwa na Mungu, kwa hivyo mimi ni mrithi pamoja na Yesu Kristo kwa mrithi wa Mungu, mrithi wa Mungu, si ndio? Sasa kuna wale wengine ni warithi wa shetani, ama si kweli? Na wale ambao ni warithi wa shetani, sasa wajue ya kwamba shetani hana kitu, kwa hivyo hawatarithi chochote. Kitu watarithi ni kuchomeka milele, si ndio? Bwana asifiwe. Number 2, we must be of age. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiposa mtu aweze kupata urithi wa baba yake. Haleluya. Inafanyika aje? Sasa tuseme baba amesema nitapata shamba yake mahali. Atanipatia nikiwa kijana mdogo. Bwana asifiwe. Si lazima nikomae na nionekane niko na uwezo wa kurithi ile mahali ambapo amenipatia. Bwana asifiwe. So we must be of age. Lazima tukomae ndiposa tuweze kurithi. Bwana asifiwe. To be of age ni kumaanisha kwamba tutoke katika hali ya utoto, tuimarike, tuitwe watu wazima. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hawa watoto wako huku kwa sababu ni wetu. Ndio wako na tunaita aje kwa kisheria? Wako na right ya kupata urithi kutoka kwetu, si ndio? Lakini hawa watoto hawawezi pata ule urithi wakiwa pia wachanga. Bwana asifiwe. Sijui kama tunashika venye nasema. Tunaelewa? Number 3, number 2, so ni number 3. You have to change your mindset. Bwana asifiwe. Mungu akikuahidia urithi, akwambie kuna vitu ambazo Mungu amekuahidia. Kitu ya kwanza ni ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na fikra zingine ni ya si positive, ni negative always. Bwana asifiwe. Ukigonjeka unaanza kusema oh, okay, hata kama ninaamini sijui kama hii ugonjwa nitapona. Bwana asifiwe. Kwa sababu fikra zako ziko zinafikiria negatively always. Bwana asifiwe. Ndiposa upate kupata urithi, lazima you have to be positive always. Mafikra yako wacha kuongeaga kutofanikiwa kila siku. Bwana asifiwe. Na hii ndio inatufunza hata siku ya leo vile watu huwa wanasema watu wa ulimwengu na wale ambao wameokoka pia wanaiba ule wimbo ya kusema ya kwamba huu bũrũri witũ nĩ wathũkire, hii nchi yetu imeharibika. Bwana asifiwe. Na hiyo imekuwa wimbo ya muokovu na asiyookoka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo.
Hata kama ni kubaya, Biblia inasema ya kwamba this man alikuwa anaitwa aje? Isaac. Alipanda na jua na alivuna, si ndio? Alivuna ama hakuvuna? Na alipanda wakati wa jua. Ni vizuri ya kwamba tukue tunajua ya kwamba hata kama maisha imekaa ngumu, tuko na uwezo wa kugeuza mambo. Tuko na Mungu ambaye ni wa kila hali, si ndio? Ama kuna Mungu wa December na kuna Mungu wa January. Kunaye? Mwathani agocwo. Kuna Mungu tunaita wa December na Mungu wa January. Mungu ni yule yule, si ndio? Bwana asifiwe. Always have positive mind. Bwana asifiwe. Number 4, you have to understand your inheritance. Bwana asifiwe. Uta understand your inheritance how? Mchungaji kila wakati anatuambia ni vizuri tusome Biblia. Bwana asifiwe. Ahadi zote Mungu ametuahidia ziko katika Biblia. Bwana asifiwe. Na kama hatusomi, hakuna vile tutajua tunarithi nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliambiwa tutashinda shetani na nini? Yeah. Haya, isipokuwa maombi kitu ingine. Yeah? Neno. Bwana asifiwe. Mchungaji alituambia mtu asiyesoma neno ni, alituambia mtu mwenye hasomi neno analinganishwa na nini? Mwokovu fugufugu. Si ndio? Mwokovu fugufugu. Mwokovu fugufugu ni yule mwokovu hana kitu anaweza sema ama anaweza linganisha mambo ya matendo yake na mambo ambayo imeandikwa na Mungu, imeandikwa kwa kitabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuseme kama vile tunasema healing is our portion. Bwana asifiwe. Na umegojeka. Asante kwa huyu dada amesema alienda hospitali. In fact hata katoto kenyewe ni kama kamekunywa hiyo roho ya kusema mimi na magonjwa hatupatani, si ndio? Kanatoa hiyo inhaler kwa sababu kanajua kamepona katika jina la Yesu, si ndio? Mwathani agocwo. Ewe na wewe ikalete hau matuko maingĩ. Tumewahi sikia cases mingi hapa. Mama Jennifer alisimama siku moja na akasema alikuwa pia naye mgonjwa. Bwana asifiwe. Na si ati ni uwezo. Okay, hatuwezi puuza daktari. Kwa sababu hata Biblia inasema wale wagonjwa ndio wanaona daktari, si ndio? Hatuwezi puuza daktari, lakini ni vizuri hata neno la kinywa chako ambacho utatamka kutokana na maandiko unaiweka mstari mbele pia. Bwana asifiwe. Kama hujui your inheritance, hakuna vile uta inherit. Bwana asifiwe. Kama hujui kile ambacho utarithi ama kitu ambacho umeahidiwa, utapata nini? Watu wa Mungu, kama hujui urithi wako, utarithi nini? Bwana Yesu asifiwe. Number 5, you have to understand God's timing. Bwana asifiwe. Kuna huyu jamaa anaitwa Kohelethu. Mnamjua? Mnamjua?
Kohelethu. Ni kitabu ama ni mjamaa? Mjamaa wa kitabu. Bwana asifiwe. Alisema ni sio mjamani, simuite hivyo. Lakini alisema kila kitu na wakati wake. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa majonzi na kuna wakati wa kucheka ama furaha. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kufanya nini? Kuna wakati wa kuvuna na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kupanda. Unajua kuna wakati ambapo wewe mwenyewe unaona wakati huu ndio unastahili wa mimi kufanya nini? Kurithi. Bwana asifiwe. Usikae kama ule jamaa alienda akaambiwa baba yake, sasa mimi nimekomaa na nataka kurithi mali yangu. Nataka kurithi na unipee ile mali ambayo nitarithi kutoka kwako. Kisha baadaye akaenda kuwaste, si ndio? Na akakuwa mtu ambaye anataabika baadaye. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi siwaweki. In fact mnanipatia dakika nyingine 10 nimalize. Bwana asifiwe. Number 5, number 6 ni do not allow spirit of intimidation. Bwana asifiwe. Spirit ya intimidation inakuja aje ama inapatikana wapi? Wakati wewe unakubali tusauti tuingine tunatoka na huko tunakuambia wewe hauwezi. Bwana asifiwe. Ama wewe haustahili. Bwana asifiwe. Yule mtu anakuja anakuambia sasa wewe unasema si mimi naona uko karibu, hii ugonjwa itakuzidishia. Si wengi wanapona hii ugonjwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na wewe unakubali ile sauti ikuongerelee. Bwana asifiwe. Mpaka ifike mahali uanze ku doubt Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulipata kasauti fulani kanakuja huko nyuma. Bwana asifiwe. Spirit ambayo inakwambia wewe ni failure na unakubali kunenee. Bwana asifiwe. So kama unataka kuinherit, usikubalie hiyo spirit ya intimidation. Bwana asifiwe. Ya mwisho ni ya kwamba you pose or you possess yourself on the light or on your area of blessing. Yaani unajiweka mahali ambapo unajua hapa ndipo baraka zako zinatoka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sana sana wale ambao ni waokovu. Bwana asifiwe. Ukitaka kubarikiwa, unakaa na wenye baraka ama unakaa na wenye wasiobarikiwa? Swali. Ukitaka kubarikiwa, unakaa na wale ambao wamebarikiwa ama unakaa na wale ambao hawajabarikiwa? Bwana asifiwe. Ukitaka kuendelea, unapelekana na yule ambaye ameendelea. Bwana asifiwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema aje?
Fuata nyuki. Bwana asifiwe. Ukifuata inzi utakula asali. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. So lazima tujiweke katika ile position ambayo tutapata baraka zetu. Bwana asifiwe. Ningetaka tuone mambo ambayo tunafaa kuavoid in order to inherit. Hebu niweke 1 Corinthians 6:9. Alafu utaendelea mpaka 10. 1 Corinthians 6:9 to 10. Tuone mambo ambayo tunafaa kuepukana nayo ndiposa tuweze kuwa watu ambao watarithi. Tusome. Or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Neither. Aya, wacha tupatie mtu mmoja asome kwa sababu nasikia. Patia mmoja mic atusomee.
Or do you not know that wrongdoers will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither the sexually immoral, nor
Adulterers.
idolaters, nor adulterers, nor men who have sex with men,
Endelea.
nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God.
Hebu rudi hapo nyuma. Aya. Tuone line na mahali ambapo kunasema neither sexual immorals, number 1, adulterers, number 2, adulterers, men and women, tukumbuke hivyo, who have sex with men. Bwana asifiwe. Tunashikana? Aya, hebu enda hiyo ingine. Wezi. Watu ambao ni greedy. Kwanza wale ambao wanakuwa greedy of money. Bwana asifiwe. Wale ambao wanakunywa pombe, wanakunywa mvinyo. Aya. Hao wengine ni wale slanderer ni wagani? Na swindlers. Slanderer. Mtu wa Google hiyo tuone ni nani huyo. Mtu wa kusengenya. Slanderer na swindler. Hao wote imagine hawata inherit the kingdom of God. Bwana asifiwe. Wewe ni mwokovu katika category gani? Kwa hao ambao wametajwa, uko katika hiyo category. Bwana asifiwe. Imagine ukikosa kuingia ama kurithi ufalme wa mbinguni na ilhali umejitahidi kuwa unaingia kanisani mapema, unakuja kusoma neno, unasifu, alafu kisha baadaye usikie ati hautauona mlango, hautaingia na mlango wa mbinguni. Mungu atuhurumie. Weka Galatians 5:19 to 21. Galatians 5, gawaje ni kama inasema the same, lakini ni vizuri tuone. Bwana asifiwe. Na tusisahau ya kwamba tunaongelea kuhusu kuinherit. Bwana asifiwe. Galatians 5:19 inasema, soma.
The acts of the flesh are obvious: sexual immorality, Impurity and debauchery,
Endelea.
idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God.
Amen. Tunaweza weka na Kiswahili? Okay, soma tena sasa na Kiswahili. Umewekwa katika hiyo category. Ha? Ugomvi. Ugomvi inaanza na chuki. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ugomvi kanisani kuna kuwaga nao. Bwana asifiwe. Kanisani kuna kuwaga na ugomvi. Kanisani kuna kuwaga na ugomvi. Bwana asifiwe. Inakuanga. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaanza ule ugomvi ama wanaleta ule ugomvi, ole wenu. Kuabudu sanamu, wivu. Oh. Hata nikikuja na kitu mzuri hapa, kuna watu ambao wananinena. Bwana asifiwe. Sisemi hapa. Bwana asifiwe. Lakini Hata wivu, ukionea mwenzako wivu, ole wako, chunga sana. Bwana asifiwe. Na hata okay, tukiangalia dalili kama hizi wakati tuko saa hii, na sijui kama ni mimi naona hivyo, mnaona mambo ikifanyika haraka. Bwana asifiwe. Si mambo inafanyika haraka kuliko venye ilikuwa inafanyika hapo awali? Kweli si kweli? Na niulize, kuna jibu Mungu anajibu kwa uharaka sana saa hizi, siku hizi, si ndio? Kuna mambo unafanya ama unauliza na unaona inajibika kwa uwazi, yani na inajibika haraka. Bwana asifiwe. Sijui kama ni mimi naona hivyo ama ni venye sijui, lakini inatuonyesha ya kwamba tuko katika siku za mwisho. Bwana asifiwe. Ya muhimu ni kwamba tukae na utakatifu, tuepukane na mambo ambayo yatatufanya tusikaurithi ufalme wa mbinguni. Na mambo hayo yote yametajwa katika Biblia, hayo yote ni dhambi. Bwana asifiwe. Kumchukia mwenzako ujue ni dhambi. Kusengenya mwenzako ni nini? Ni dhambi. Mwathani agocwo. Mungu ni mwema kwa sababu wakati alipeana mwana wake wa kipekee ambaye ni Yesu, akaja ulimwenguni huu tuko, alafu akakubali kukufa. Hapo ndio dhambi zako na zangu zilifanya nini? Ziliondolewa, si ndio? Bwana asifiwe. Na niseme ni vizuri ukioga, wacha tena kuingia kwa matope. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Usikae kama nguruwe. Bwana asifiwe. Lakini si ati ni matusi. Unajua nguruwe hata ikioshwa alafu ipate mahali kuna maji chafu, itaingia pale, si ndio? Kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na tukaoshwa, kwa nini turudi kwa uchafu? Bwana asifiwe. Kwa nini turudi kwa uchafu? Mungu atusaidie. Mimi nitafikisha hapo na niseme Mungu awabariki kwa sababu mmenisikia. Hamjarara. Bwana asifiwe. Kitu kingine ningetaka kusema ni ya kwamba kila mtu ameitwa. Bwana asifiwe. Kila mtu amefanya nini? Ameitwa. Na ujue hautaenda ati useme kwa sababu wewe ulikuwa mfuasi wa kanisa la Pefa ambayo ilikuwa inaongozwa na Pastor Kim, ati Pastor Kim ataomba msamaha kwako kwa Mungu ndiposa uweze kupata urithi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kila goti litafanya nini? Litapigwa. Bwana asifiwe. Si hata mchungaji anatuambia hata yeye anakuja kutafuta uhai. Mwathani agocwo. Wewe tafuta uhai na ujue ya kwamba kila goti litapigwa mbele.